Ulichonifanyia siku ile siwezi amini, maana kwa sisi Waislamu Mwenyezi Mungu hapendi.
Shoga zangu nina ubuyu. Ubuyu nimeshindwa kulala nao jana, nimeona nije niwaambie.
Wewe umetoka hapa jana, sawa? Leo kitu hakifanyi kazi, nitakuelewaje?
Ha? Je, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unakaa kuchungulia watu vyooni, una akili kweli wewe?
Tumesikia siku hizi wewe mzee wa chabo na mwezi huu mtukufu ostazi.
Nenda zako stazi. Hapa Bongo. Pumbavu zako.
Nenda kuoga.
Kweli eh? Haya basi nenda, ila angalia usije ukateleza ukaumia. Unajua nakupenda sana mke wangu.
Sawa mume wangu, nakupenda pia.
Eh? Haya mama.
Shehe wangu, kutokana na kitendo kile ambacho kimetokea, nimeagizwa na bodi kwamba hustahili kuendelea kufundisha chuo.
Kwa nini imekuwa haraka sana kufanya jambo hili?
Unajua shehe, mambo ya dini huwa hahitaji masiara, na kama bodi imeangalia kwamba jamii imeshaona kwamba ni tatizo, watu wanaongea. Sasa dini haitaki hivyo, lazima u stop.
Ndio, nafahamu kwa swala la dini, lakini pamoja na hivyo ilikuwa ni kunitaarifu kwanza mapema, lakini ghafla hivi.
Sasa shehe, hili si jambo la kuwa na ubishi shehe wangu, kama vitabu jinsi vinavyoeleza na jinsi jamii ilivyokuwa inaangalia swala hili, lazima sisi tuamue, tufike sehemu shehe, hebu tuangalie dini inataka nini, twende katika misingi ya dini shehe wangu. Sasa sio swala la kulazimishana tena, tumefika wakati tunakuweka wazi, lazima ulipokee. Kama kuna mengine basi msikiti utaangalia kwa undani zaidi, watakutaarifu, lakini kwa sasa hatukuhitaji uendelee kufundisha chuo cha msikiti wetu kwa sababu ya tuhuma tulioisikia. Nadhani nimeeleweka shehe wangu.
Ni kweli siwezi kukataa kwa sababu tayari ndo maamuzi yashatolewa, na nikisema nipinge maana yake tayari nakuwa nimeingia katika.
Yaani swala ambalo linanishangaza. Unakuta mtoto wa kiume unashindwa kupambana ili masuala yako yaweke sawa, unataka kufanya mambo.
Kama yapi?
Unamkumbuka yule shekhe aliyeletwa baada ya Shenani alivyofariki duniani? Kuna shehe mmoja aliletwa hapa katikati.
Katika ule msikiti wa pale?
Eh.
Ustaz Malango au yupi?
Naisa atakuwa ndo huyo kwa sababu hakuna mwingine pale.
Malango amefanya nini tena?
Eh. Yaani yule jamaa ana tabia moja inanikera sana. Yule jamaa anashindwa kufundisha watoto madrasa, si kufanya mambo ambayo yanamuhusu. Anakaa chini kupita mtaani kuchungulia watu vioni.
Kuchungulia watu vioni?
Eh?
Ustaz Malango?
Eh.
Mbona anaheshima sana yule jamaa, anaheshimika sana ustaz yule. Au ndio hizi stories zilizovuma mtaani?
Ndio huo upumbavu unaosikia rafiki yangu. Amefikia hatua mpaka anakuja hadi mtaani kwangu anamchungulia mke wangu.
Mke wako?
Eh.
Shemeji yangu au yupi?
Huyo huyo.
Mbona yule ustazi mpole sana lakini?
Kweli ustazi alikuja chuoni akanichungulia, lakini mimi sikuona kwamba ni habari muhimu mpaka nije nikwambie wewe mume wangu. Usinichukulie vibaya wala usinifikirie vibaya kabisa, sikuona kama ni muhimu kabisa.
Na kama ukuweka kipaumbele kilicho kutoka hapa kwenda kuwatangazia huko mtaani, nimechunguliwa, nimechunguliwa. Mwanamke kabisa umefungwa, unatoa unatangaza umechunguliwa.
Hamna. Hapana, sio hivyo. Mimi nilienda tu kuambia marafiki zangu ili tu nimtie aibu yule ustazi. Unajua anafundisha madrasa. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nimtie aibu tu huko mtaani, lakini sio hivyo, usinifikirie hivyo.
Kwa hiyo kati yako na ustazi, wewe kati yako wewe mke wa mtu na ustazi aliyezalika ni nani? Wewe si unaonekana una maana.
Hamna.
Sitaki kusikia huo upumbavu. Kama umekuja kuolewa naomba utulie uolewe. Kama ndoa imekushinda, mnaendelea kucheza ujinga ujinga vioni huko, naomba sitaki kusikia huo ujinga.
Sawa mume wangu, basi nimekuelewa, yaishe, nisamehe.
Shenzi type. Mwanamke una akili timamu unachunguliwa bado nilikuwa siri, nilikuwa siri. Ujinga. Shwaini. Kama kuolewa kumekushinda nenda kwenu huko. Kafanye mambo yenu ya kipumbavu pumbavu. Mwanaume napita njiani najitanua huko mtaani, kumbe nasemwa tu. Limechunguliwa limekaa kimya. Ina maana umeona raha. Sura imekuparama.
Mume wangu, yaishe, yaishe.
Kwenda bana, pumbavu. Oh, na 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 na.
Shemeji.
Eh.
Shemeji, shemeji, shemeji. Shemeji una habari?
Habari?
Eh.
Habari gani?
Hujasikia kama mkeo alichunguliwa chooni?
Hebu wewe koma. Sitaki kusikia upumbavu. Mimba ya mwenzako. Tena usinizoee pumbavu wewe.
Sawa, nashukuru mbele habari.
Mke wangu unamjua? Shenzi.
Haina kazi, limekaa kaa tu. Jimbea jimbea tuliangalia libonge. Pumbavu wewe. Shwaini.